Haya, tunaubariki mtambo wetu. Tutafanya kazi bila kusimama. Yaani hakuna mikwamo katika mtambo huu. 1, 2, 3.
Makofi. Ninaomba tumpigie makofi. Asante sana. Ataendesha gari hilo na kokoto zake ambazo zitakuwa zimpigie makofi. Anajaribisha kuendesha gari kubwa kabisa kwa kubeba zege. Ninaomba tumpigie makofi. Haya ni maendeleo makubwa ndani ya shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT katika kampuni yake Tanzu ya Ujenzi. Makofi kwa afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele leo Mei 23 mwaka 2023 amezindua mitambo ya kuzalisha zege, concrete batching plant, concrete truck mixer pamoja na concrete pump itakayotumiwa na SUMA JKT Construction Company Limited. Akitoa hotuba wakati wa uzinduzi, mkuu wa JKT ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT amepongeza management ya shirika pamoja na uongozi wote wa SUMA JKT Construction Company Limited kwa uamuzi wa kununua mitambo hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa itarahisisha utendaji kazi pamoja na kuongeza tija. Aidha, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele ameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa namna ambavyo inaendelea kuiamini JKT katika kuipa miradi mbalimbali ya serikali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa nafasi ya kuwa hapa siku hii ya leo. Kama ilivyoelezwa na walionitangulia, ilivyoelezwa na mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT pamoja na mkurugenzi mwendeshaji wa SUMA JKT Construction Company Limited. Tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa batching plant ambao ni mtambo wa kuzalisha zege. Napenda nichukue nafasi hii kuipongeza management ya SUMA pamoja na uongozi mzima wa SUMA JKT Construction Company Limited kwa kufanya uamuzi huu. Wote tunajua tangu mwanzo kokoto yetu tulikuwa tunanunua zege, tunanunua kokoto, na ukiangalia vitu vyote hivyo vilikuwa vinaongeza gharama. Kwa hiyo kwa uamuzi huu wa kuwa na batching plant, nadhani sasa tunakoelekea tutakuwa tunatakiwa tuwe na crusher ambayo tutakuwa tunapata zege na kokoto pamoja, tunakuja tunatayarisha zege letu na linapunguza sana gharama katika miradi yetu. Kwa hiyo hongereni sana kwa uamuzi huu. Kimsingi JKT sasa hivi tuko kwenye maadhimisho, tunaelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 Julai mwaka 1963. Sasa hivi muda sio mrefu, siku chache zilizobaki tutatimiza miaka 60. Lazima tuonyeshe utofauti kati ya mwaka 1963 na mwaka 2023. Tulianza tukiwa mambo yetu yakiwa manyo sana. Mashambani tunaingiza vijana wa kutosha, kila mtu na jembe ili tuweze kupata mazao. Lakini sasa Tunaelekea, tuko kwenye karne nyingine tofauti na tulivyokuwa wakati JKT inaasisiwa. Hii ni karne ya sayansi na teknolojia. Habari za vijana kujazana shambani zimepungua. Sasa hivi tuna mitambo mashambani. Kampuni yetu ya Suma JKT Construction Company Limited ilianza kama sehemu ndogo, department ya construction ambayo ilikuwa inadili na kufanya ukarabati, lakini sasa hivi Suma JKT Company Construction Company Limited ni class 1 katika building construction Tanzania. Class 1 lazima uwe na mitambo ya kutosha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa mwelekeo huu tunaokwenda nao. Mwelekeo wetu ni kuwa na mitambo zaidi. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu. Ninaamini mitambo ya namna hii tutaendelea kununua kwa wingi ili kampani yetu iwe ya kisasa zaidi. Huo ndio mwelekeo wetu. Aidha, na ningependa nichukue wasaa huu mimi kuendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Serikali hii imeendelea kutuamini, inatupa kazi, na ndio maana mnaona sasa sisi tunapambana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitambo ili tuweze kuzitekeleza kazi hizo kwa ufasaha, kwa wakati na kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kuwa na imani na sisi, kuwa na imani na jeshi lao. Kwa hiyo basi nisiwe na maneno mengi sana. Mimi niseme tu kwa imani hii tunayopewa na serikali, watendaji wote wa Suma JKT lazima tuonyeshe kwamba wale wanaotuamini hawajakosea kutupa majukumu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba imani ile ile ambayo serikali inatuamini na sisi tuendelee kuonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali. Tufanye kazi kwa wakati, kazi zenye viwango kama ambavyo tunafanya siku zote. Kwa hiyo tuendelee kuwa na bidii katika majukumu yetu ya kila siku. Mwisho, napenda nirudie maneno aliyosema mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Suma JKT. Mitambo hii katika upya wake itaonekana inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ili iendelee kufanya vizuri, lazima tuhakikishe kwamba tunaitunza. Maintenance yake inafanyika kwa wakati, ili mitambo hii iendelee kuwa na tija katika shirika. Kwa hiyo niwasihi sana tutakao wakabidhi dhamana ya kufanya kazi na mitambo hii waitunze na wahakikishe kwamba vile vitu vya msingi vinavyotakiwa, inatakiwa kufanyiwa service baada ya muda fulani, ifanyiwe service. Sio tu kwa sababu inaendelea kuzalisha, wewe unaendelea tu kutumia. Hizi ni mashine, kuna wear and tear. Kwa hiyo ni washauri sana watakaopewa majukumu ya kumanage mtambo huu. Ili sasa ni agizo, mitambo hii itunzwe. Hilo ndio agizo langu kwa siku hii ya leo kwa watakaokuwa wamepewa dhamana ya kumanage mtambo huu.
Mimi binafsi na kwa niaba ya bodi ya ushauri Tunapoona maendeleo makubwa kama haya ndani ya shirika, tunafarijika na kufurahi kwamba yale ambayo tunashauriana katika vikao yanatekelezeka na yanaleta tija kwa shirika. Kwa kweli katika kipindi cha miaka miwili kampuni au shirika limeweza kuwa na zana mbalimbali, na lengo kubwa lilikuwa ni kujitosheleza kwa zana. Hii mitambo itaongeza thamani katika shirika kwa kuwa na ubora wa bidhaa zitakazozalishwa, urahisi wa upatikanaji wake, gharama za uzalishaji zitapungua, na pia muda wa uzalishaji utapungua kuliko ulivyokuwa pale mwanzo. Kwa cha msingi zaidi kuliko vitu vingine vyote ni kuhakikisha kwamba vinatunzwa ili ile thamani halisi iweze kuonekana katika miradi yetu, pamoja na kuingiza fedha zitakazosaidia kuendelea upanuzi wa eneo la ujenzi.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa mitambo hii kama tulivyoelezwa: batching plant, concrete batching plant idadi moja, concrete truck mixer idadi tatu na concrete pump idadi moja, ambayo mitambo hii kwa ujumla itatumiwa na kampuni yetu ya ujenzi ya Suma JKT Construction Company Limited, lakini pia itatumika kuzalisha kwa kuuzia wahitaji wengine katika sekta hii ya ujenzi. Afande mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wote wa shirika kwa kuendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha shirika linafikia malengo ya ukuaji. Ushirikiano huu umeleta tija katika uzalishaji na kuongeza mapato na hatimaye kujenga uwezo wa shirika kuendelea kuwekeza katika miradi mipya na vitendea kazi. Afande mgeni rasmi, management ya Suma JKT imejiwekea mikakati ya kuendelea kuongeza mitambo na vitendea kazi ndani ya kampuni zake tanzu ili kuziongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hivyo, leo ninayo furaha kuona shirika lako limeweza kutimiza mojawapo ya mipango ya shirika kwa mwaka wa fedha 22/23 kwa kununua hii mitambo kama inavyoonekana hapo mbele: concrete batching plant moja, concrete truck mixer tatu pamoja na concrete pump idadi moja lenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1.349. Afande mgeni rasmi, nipende kutoa rai kwa watendaji wa shirika kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kuleta tija inayotarajiwa. Aidha, niwatake wasimamizi wa mradi huu kuhakikisha wanasimamia kwa umakini ili uweze kuzalisha kwa faida.
Mtambo wa kuzalisha zege, magari ya kubebea zege na pampu ya kusukumia zege yalipokelewa na Suma JKT makao makuu tarehe 16 Januari 2023 na kusafirishwa kwenda kuja hapa Mwangaza Dodoma kwa ajili ya kusimikwa, na zoezi la usimikaji hadi kufikia tarehe 22 mwezi Mei 2023 lilikamilika kwa asilimia 95. Kazi zilizobaki ni kuweka air condition kwenye control room, kuweka blinding eneo la chini kwenye eneo la kuhifadhia material, kununua na kusimika standby generator kwenye powerhouse na kununua na kufunga submersible pump kwenye kisima cha maji pamoja na kujenga ofisi ya meneja wa mradi. Jumla ya gharama ya ununuzi wa mtambo ilikuwa ni dola za Kimarekani 573 na 480 pamoja na VAT, ambao sawasawa na fedha za Kitanzania bilioni 1 milioni 349 971 na milioni 349 laki 971 na 920. Katika hizo mtambo wenyewe ambao ni batching plant unagharimu dola za Kimarekani dola 190,000 na magari matatu kwa ujumla yanagharimu dola 216,000 Na concrete pump inagharimu dola 80,000. Uwezo na sifa za plant, concrete batching plant ambayo tunaiona hapa mbele. Mtambo huu unahusisha mashine zifuatazo: mixing layer, metering integrated layer, gate for aggregates, lifting mechanism, water and additive supplying system, air supplying system, cement silos, hanging chain, screw conveyor sling, lighting load assembly and electrical system ambayo imehusishwa pamoja. Pia mtambo huu una uwezo wa kuzalisha zege kiasi cha cubic mita 60 kwa saa moja. Magari haya yana uwezo wa kubeba cubic mita 8 kila moja. Pampu tulionunua ina uwezo wa kusukuma zege kwa ukubwa wa mita cube 40 kwa saa moja. Pia ina uwezo wa megapascal 8 mpaka 13 kutokana na uzito wa mzigo. Gharama kuu ambazo zilitumika kufanya mobilization pamoja na kujenga miundombinu ni shilingi milioni 128,472,930. Warranty ya mitambo. Kwa mujibu wa mkataba tulioingia na supplier wa mitambo hii, concrete truck mixers ina warranty ya miezi 12 au kilomita 50,000 yoyote itakayotangulia kati ya hivyo viwili. Concrete batch plant ina warranty ya miezi 12 na concrete trailer pump nayo ina warranty ya miezi 12 au masaa 1000 yoyote itakayotangulia. Mwisho, kukamilika kusimikwa mtambo wa kuzalisha zege wa Suma JKT katika eneo hili la Mwangaza Dodoma kutaongeza kipato kwa kampuni ya ujenzi na shirika kwa ujumla, kwa kuwa hitajio la zege jijini Dodoma ni kubwa, na pia kutaongeza imani kiutendaji kutoka kwa washitili kwa kazi ambazo kampuni ya ujenzi ya Suma JKT inazifanya.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Twapatikana pia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.